Mchangiaji anayefuata kuwa ni Mheshimiwa Noah Lembrus Saputu Molel.
Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia bajeti hii muhimu ya mustakabali wa taifa letu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametupa uzima ya kuwepo katika ukumbi huu siku ya leo kuendelea kujadili bajeti ya taifa letu kwa maana ya hatima ya wananchi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kumshukuru pia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amekuwa akijishughulisha kwa hali na mali kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma mbalimbali katika afya, elimu, barabara, maji na kadhalika. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini siache kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Fedha ndugu yangu Mwigulu kwa kazi nzuri na njema anayoifanya kumsaidia Mheshimiwa Rais, lakini na naibu wake pamoja na wizara nzima, watumishi ambao wa wizara ya fedha ambao wanahakikisha kwamba anafanya kazi nzuri na kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha kwamba huduma inapatikana kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze pia kwa kumpongeza tena Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo kwenye bajeti hii amehakikisha kwamba watoto wanaokwenda katika vyuo vya kati sasa wanakwenda kusoma kwa kupata mikopo. Hii ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwetu sisi wabunge, kwa sababu kila mtoto analia kwamba tunaomba ada, Mheshimiwa mbunge naomba ada. Kwa hiyo hii kwa kweli tunampongeza Mheshimiwa Rais, tunakupongeza na Mheshimiwa Mwigulu kwa sababu mmefikiria jambo la msingi sana kwa Watanzania ambao na familia maskini. Lakini pia mmeenda kuondoa ada kabisa kwenye vyuo vingine hivi vya technical. Kwa kweli mmefanya jambo la maana na la muhimu kwa Watanzania na mnapaswa kushukuriwa. Mheshimiwa Rais anapaswa kushukuriwa na wewe Mwigulu na timu yako nzima anapaswa kushukuriwa. Msamaha huu utaenda kutoa vilio vya Watanzania walio wengi ambao hawakuwa na uwezo kwa ajili ya kupata elimu ya vyuo vikuu, hasa vyuo vya kati. Na itaenda sasa kuleta faraja kwa familia ambazo ilikuwa wanafikiri kusoma ni haiwezekani, leo watakwenda kusoma. Niombe tu Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba basi bajeti itakapoanza kutekelezwa katika kipengele hiki cha kutoa mikopo kwa ajili ya wanafunzi hawa, basi tuweke utaratibu ambao hatutasikia tena malalamiko kwamba huyu kapata, huyu kwa kosa, maadamu tu ana vigezo na amekizi vigezo vyote na amechaguliwa kwenda katika chuo husika, basi ile azma ya rais wetu na serikali yetu chini ya Mama Samia Suluhu Hassan basi ikaendelee kutimia na wananchi waendelee kufurahia. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia niingie kwenye swala la miundombinu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tunavyojua TARURA tumeongezea fedha. Mimi kwenye jimbo langu la Arumeru Magharibi hivi karibuni, kama nilivyoeleza huko awali, nimekumbwa na mafuriko makubwa sana Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo imeharibu miundombinu ya barabara, imeharibu madaraja na hata kupelekea kabisa kwamba wananchi hawawezi kwenda hospitalini, hawawezi kupata huduma za jamii kwa sababu hali sio nzuri kwa miundombinu kuharibiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini nishukuru sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu tumeomba fedha za dharura kwa madaraja kama manne, daraja la Sekei kwa maana ya Kiutu na Urei, daraja ambalo tumepata zaidi ya milioni 400 kwa fedha za dharura, daraja la Loningo Ilboru kwenda Kiranyi tumepata milioni 200 karibu na 30. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nimwombe Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kuna madaraja sasa matatu ambayo wananchi hawapiti kabisa. Daraja la TPRA Likamba kwenda Musa kwenda kutokea jeshini Monduli, kwa kweli hali sio nzuri, hilo daraja halipitiki tena, hali ni mbaya. Kwa hiyo niombe na daraja la kwenda hospitali ya Olturumet, maeneo yameharibika sana kwenye barabara hiyo. Lakini barabara ya Mnadani Mwandet, Mnadani Mindeu kwenda hospitali, hali ni mbaya. Niombe sana Mheshimiwa Mwigulu, kwa kuwa waziri wa TAMISEMI alishaongea na wewe, naomba sana utusaidie hizo fedha za dharura, kwa sababu kwa kweli hali kule ni mbaya. Na kurudi mimi jimboni bila hujanisaidia hilo, utakuwa umeniumiza Umewaumiza wale wananchi wa jimbo la Arumeru Magharibi, hasa kufikia huduma za jamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini niingie pia kwenye swala la mifumo. Mifumo katika halmashauri zetu Tanzania, kumekuwepo na changamoto kubwa sana inapofika mwezi wa sita. Inapofika mwezi wa sita mifumo yote inafungwa. Mifumo mwezi wa sita haifanyi kazi, mwezi wa saba haifanyi kazi mpaka mwezi wa nane. Hii nayo ni changamoto kubwa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu inakwamisha utoaji wa huduma kwenye halmashauri, inakwamisha utekelezaji wa shughuli mbalimbali, miradi mbalimbali inakwama kwa sababu mifumo imefungwa. Lakini zaidi ya hapo, mifumo hii ingesaidia wananchi kuendelea kulipa kodi ndani ya halmashauri, lakini pia kulipa kodi kwenye serikali kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii nalo Wizara ya Fedha iliangalia kwa makini na mapana namna ambavyo itaweza kupunguza kadhia hii ya wananchi kulipa kodi, kwa sababu bila kulipa kodi ina maana uchumi utakuwa umedorora ya wananchi, uchumi wa taifa umedorora. Kwa hiyo naomba sana hili nalo liangaliwe kwa makini ili basi wananchi wasione kero katika kufanya kulipa kodi na utoaji wa huduma mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia tunakwenda kupitisha bajeti hii. Bajeti hii Mheshimiwa Mwenyekiti, ikipitishwa, tunategemea sasa serikali na yenyewe ihakikishe kwamba inasimamia mapato hayo, ukusanyaji na matumizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kila mwaka kumekuwa kukitokea taarifa ambazo CAG anakuja hapa anatuambia imefanyika ubadhirifu hapa, imefanyika ubadhirifu kwenye taasisi fulani, imefanyika ubadhirifu kwenye wizara fulani. Hii haipendezi Mheshimiwa Mwenyekiti. Ni kwa nini sasa serikali isiweke mkakati, pamoja na kwamba kuna mekanizmu kwa maana ya vyombo mbalimbali vinavyozuia swala hili la watu kujiunda na kufanya mbinu ya kujipatia fedha zisizo halali katika miradi mbalimbali na kuanzisha masuala ya rushwa, wizi, ufisadi na mambo mengine kama hayo? Kwa nini serikali isione kuondoa jambo hili kabisa la CAG kuja kila mwaka na maajabu na maajabu na maajabu na masikitiko? Mheshimiwa Mwenyekiti, hili nalo ni swala ambalo serikali tunapitisha bajeti hii, lakini mna mzigo mkubwa. Mheshimiwa Mwigulu na mzigo mkubwa wa kumsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba masuala haya ya rushwa na ufisadi katika miradi mbalimbali inatoweka kabisa, na tufurahie taarifa ya CAG inapotokea, basi tuone CAG anasema mambo madogo madogo ambayo hayaleti karaha na haiwezi kumuudhi rais, haiwezi kumuudhi mtu yoyote, na Watanzania wanafurahia serikali yao kwa sababu inasimamia mapato ya nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine ni swala la hatua kuchukuliwa kwa wale ambao wanahusika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kweli mtu kabainika kwa mujibu wa sheria na taratibu, basi wahusika wachukue hatua, makatibu wakuu wachukue hatua, na wakuu wa taasisi mbalimbali wachukue hatua. Sio mpaka wasubiri labda waziri asubiri Mheshimiwa Rais ndiye aongee, labda ndio ionekane. Hapana, kuna watu wanaomsaidia Mheshimiwa Rais, kuna watu ambao wanamsaidia waziri. Kwa nini wasichukue hatua? Inaleta tafsiri.
Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Noah Mollel.